Bwana Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele. Wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni ambao hautikisiki, wakaa milele. Wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni ambao hautikisiki, wakaa milele.
Asifiwe tena. Basi tunapigia tena kwa yetu makofi na vigelegele kwa kumrudishia Mungu utukufu. Ikiwa Mungu alikubariki sauti nzuri ya uimbaji, sauti yenye kujua kuimba na una muda, basi kila siku ya tatu fika Globen na saa 12 linakuwa tu ni lisali moja la kufanya mazoezi, na kila siku ya posho fika pale kwa ajili ya kuimba pamoja na kwaya, ya kujiunga pamoja na kwaya yetu. Haleluya. Basi kwa muda huu ambao tumefika, tunafika muda mzuri ambao ni muda wa ushuhuda. Ni muda mzuri wa kumshuhudia Mungu kwa makuu na maajabu ambayo amekwenda kukutendea kwa wakati wote huu ambao tulikuwa tumeachana, kwa wakati wote huu ambao tulikuwa mbali. Kwa hiyo ni muda mzuri wa kusema tumshukuru Mungu kwa makuu yake. Karibu kwa kila moja mwenye hoja au mwenye muomba haja ya kumshukuru Mungu kwa makuu. Karibu sana. Amen.
Haleluya. Bwana asifiwe. Ndiyo, na mimi ninafika hapa kwa kumshukuru Mungu. Neno la kwanza ninaenda kumshukuru Mungu katika familia yetu. Mdogo wangu ameenda kuzaa watoto wawili, na wale watoto wawili kwa siku hizi mbili wako hai. Ninamshukuru Mungu sana sababu amefanya makuu. Vile vile ninaenda kushukuru katika familia yangu kwa muda huu wote ambao tulioishi. Basi Mungu ametusaidia, tumebaki tuko salama, na kwa siku hii ya leo nimeona sisi sote, vile ninatazama kwa familia yangu, ninaona tunapendeza mzuri mzuri, nasema Bwana asifiwe sana. Ndiyo, vile vile ninaenda kushukuru kwa kundi lote ambalo tulikuwa tunashiriki hapo Hagesetra au Hogsetra. Ninashukuru sana sababu Mungu alitusaidia, Mungu alitulinda. Tulikuwa kwa matatizo mengi kwa wakati huu ambao tulikuwa wa magonjwa ya corona. Wengi haukuwa wanataka kama wanaweza kushiriki pamoja na sisi kwa ajili ya kusema tunaweza kwenda kuambukizwa, lakini Mungu alitusaidia, na vile tulienda kushukuru, kuhimiza Mungu katika kazi zake, tulitoka mpaka kwa siku hii ya leo, hata kikohozi hakikukuya kwetu, hapana. Mungu alitulinda kwa siku hiyo na mpaka kwa siku hii ya leo. Naona waamini wale wote tulioshiriki pamoja nao kwa siku hii wanakuwa wazuri na wanafika kwa kanisa la Mungu. Bwana asifiwe sana. Vile vile ninaenda kushukuru kwa muda huo, sababu kwa wakati ambao ulikuwa wa mubaya tulikuwa na vikundi, tulikuwa na kikundi cha waimbaji ambao walikuwa wanaimba, wanatoa sauti zao, wanatoa nyimbo zinaonekana kwa watu, na wale waliziona walienda kufurahia kwa wakati ule, na wengi walienda kuokoka. Basi nao vile vile ninaenda kushukuru kabisa kwa ile kazi mlioifanya ambayo mlitoa sauti zenu kwa kumwimbia Mungu kwa kundi lile la Hogisetra. Tunashukuru Mungu sababu aliwasaidia kwa muda ule, na muda huu vile vile nawaomba katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, tuhimizane katika mapenzi ya Mungu, tuende kushikana pamoja, tuendeleshe tena kundi hili la nyimbo ambalo linakuwa hapa kwa wale wote waliokuwa. Wala unaweza kuwa umekwenda kuwa kuzoofika, lakini tunasema Mungu akuinue na kusaidie, tuendelee na kazi ile ya Mungu ambayo uliyoiendelesha na uliyoikubali kumtumikia Mungu. Basi tunashukuru Mungu kwa hali yote ambayo amefanya, na nashukuru Mungu sababu kwa watumishi wote tumekuwa pamoja na kwa sasa tunakuwa humu. Bwana asifiwe. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ndio, hatuna budi kumshukuru Mungu kwa makuu ambayo anatenda katika maisha yetu. Kwa ngambo yangu kijamaa, nashukuru Mungu sababu ananisaidia pamoja na familia lote nzima. Tangia hii magonjwa ilianza, tunaona mkono wa Mungu iko pamoja nasi. Kweli tunaugua, lakini pamoja na hiyo Mungu anatusaidia tunapona. Mungu asifiwe sana. Na jambo lingine, namshukuru Mungu wakati tulipokuwa tukiingia hapa na hii magonjwa ikatokea, ikabidi kwamba watutie manyumbani na tukawa tunaingia makundi makundi. Na kwa hiyo ninaasihi kundi letu la Glubeni linaweza likasimama ili kwamba tushukuru Mungu.
Makuu ambayo ametutendea wakati tulipoanza hii makundi yetu, tunaona mkono wa Mungu umekuwa pamoja nasi. Kundi la Glubeni pamoja na waimbaji wetu wa Setra wanaweza wakasimama, sababu sote tuko pamoja. Na mama wa Bagamose niko wapi? Mbona akusimama? Tuko pamoja. Pamoja. Asante sana, tunamshukuru Mungu wetu kweli ambaye amewezesha kundi letu la Glubeni. Tangia wakati ilipotoka hapa tunaweza kusema kwamba tumesambazwa kidogo na tukafukuzwa mahali hapa, lakini pale ambapo tulikuwa tukikusanyikia kwa makundi yetu, Mungu wetu amekwenda kutusaidia na kutulinda. Kweli matatizo hayawezi kukosekana, lakini Mungu anaendelea kutusaidia na kutuweka kuwa wazima pamoja na jamaa zetu zote kabisa. Watoto wameugua, baba wameugua, mama wameugua, lakini Mungu alikuwa pamoja nasi. Na tunashukuru watumishi wa Mungu ambao tunatumika pamoja pale Glubeni kama Baba Faraja ambaye anakuwa pale. Mungu akubariki sana. Tumeona mkono wa Mungu unaendelea kuwa pamoja nasi kutusaidia na tunaendelea vizuri. Na Wakristo wote, waimbaji wetu wote, siwezi kawataja wote majina, lakini kwa ujumla pamoja na Wakristo wetu wote wa Glubeni, Mungu awabariki sana, na tunashukuru kwa yale yote ambayo ametutendea na hadi tumefika tena siku ya leo ambao tena tunaanza hii kanisa ya pamoja. Jina la Bwana libarikiwe. Amen.
Tunaendelea na muda wa kumshukuru Mungu. Karibu, karibu, tukomboe muda.
Umenitendea Bwana, siwezi ni ushuhuda.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kweli sijue nianzie wapi na niishie wapi. Sasa nianzie katikati. Kweli kabisa ni kuanzia tu katikati. Juu mtu akianza kumwanzo atakosa kwa kuishia. Amen. Kwa kweli namshukuru Mungu juu siku ya leo nilikuwa gisi programu ilitoka, nilijuaka kusema leo ndakuya kushukuru makuu yenye Mungu alitutendea dira, yani mui siku yote yenye tulikuwa tunaishi kuhusu magonjwa, mumisukosuko fulani, mumavita fulani wa nyumbani, vya mavolka gisi vilinukaka nyumbani kwetu kule Goma. Yani nilikuwa najua tu ndaongea hivi gisi niko naongea leo na mzigo wangu niko nao tumboni. Lakini mipango ya mwanadamu iko tofauti na mipango ya Mungu. Nashukuru Mungu juu saa hii niko nasema deja na bebe wangu iko hapa. Nasema jina la Bwana libarikiwe sana. Tena namshukuru Mungu sana sababu vraiment ni surprise yenye Mungu alinifanyizia. Hata mimi peke sikukuwa na wazia. Yeah. Nilikuwa napanga kusema eti nifanye ka kitu samedi, Mungu naye akasema chunga ndakuonesha hiyo kitu haitafanyika vendredi, njoo sasa ndakufanyizia we surprise. Na hiyo vendredi njoo akaleta sasa mtumishi wake. Nasema jina la Bwana libarikiwe. Juu nilikuwa nishapanga kuzurura kutembea hiyo vendredi, nilikuwa napanga kutembea tangia asubuhi mpaka hata magharibi hivi. Lakini sijue tu. Na samedi nayo mpaka na mama Jolie alikuwa na programu nyingine ya mimi kutembea dimanche. Gisi tungetembea kabisa, yani ningezurura njo, lakini nasema jina la Bwana libarikiwe sana. Ingine kitu nashukuru Mungu juu mwi periode yote tulikuwa pamoja, tulikuwa tunajuliana hali kiroho kama vile kimwili, tulikuwa tunajaliana, shida ya huyu ni shida ya huyu mwingine. Vraiment nasema jina la Bwana libarikiwe. Pia nazidi kumuomba Mungu azidi kuongeza jambo la upendo kati yetu ili tudumu ajili ya kumuona siku moja, kumlaki mbinguni. Nasema jina la Bwana libarikiwe.
Karibu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Eti wanauliza jina mtoto, mtoto anaitwa kwa jina langu, anaitwa Gilbert. Bwana abarikiwe. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nasimama hapa, napenda kushukuru Mungu, naita mume wangu afike hapa. Bwana Yesu asifiwe tena. Kama vile jinsi wanasema mwanaume ndio kichwa ya jamii. Namwachia wakati yeye aanze kushukuru tena mimi namalizia.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa makuu ambayo anaendelea kunitendea katika familia yangu. Waliokuwa DRC walikuwa wadhaifu, lakini Mungu anawasaidia wanakuwa wazima. Na pia aliyekuwa Kampala naye alikuwa tabani sana, lakini wakanipigia simu, Mungu anasaidia, alikuwa akichukua dawa anakuwa vizuri. Na pia familia yangu binafsi sasa iliyokuwa hapa Stockholm Sweden, nayo pia namshukuru Mungu kwa makuu ambayo anaendelea kunitendea. Paske bila Mungu sisi wanadamu hakuna vile tutaweza kufanya. Patia hii pumzi juu kuna watu ambao wanaishaitwa zingine majina wamegeuzwa. Sisi hatuko wa hatari kushinda wale ambao wamegeuza majina, lakini kupitia uwezo wa Mungu tuko hai. Kwa hiyo Mungu kwa hayo makuu ambayo anaendelea kutendea. Wengine Mama Hamisa ataongeza kama vile.
Bwana Yesu asifiwe. Kweli ni kumrudishia Mungu utukufu kwa kusogelea siku ya leo. Nafurahi sana tena sana kwa kuona tena wapendwa tunakutanana kwa siku ya leo. Pia vile vile naendelea kushukuru sana kwa wamama ambao tunaendelea kutumika nao. Hii miezi yote inaisha mpaka leo wote ni wazima. Namshukuru Mungu sana kwa hilo. Vile vile naendelea kumshukuru Mungu kutokana na familia yangu yenye iko Amerika. Tokea mwanzo wa corona najua kaka yangu alikuwa mgonjwa mpaka hivi yuko mgonjwa hospitali. Ila namshukuru Mungu kwa sababu angali anampa uhai wa kuishi. Amena. Bila kusahau mimi mwenyewe hapa nilikuwa mgonjwa. Ninamshukuru Mungu sana kwa kuweza kunilinda katika hospitali na jinsi nilirudia nyumbani kuona watoto pia na mume wangu. Amena.
Bwana Yesu asifiwe. Nami kwa machache nitajieleza kwa wale wanijue, majina yangu ni Olivier. Mimi nitasimama pembeni kwa ajili ya kushukuru Mungu wangu. Sababu Mungu anasema tumshukuru kwa kila jambo. Na ni sharti tumshukuru, kwani hakuna mtu alikuwa anajua kama tunaweza kusanyika hapa tena. Kufuatana tarehe yenyewe tuliweza kukutanania hapa, tunaingia kwa manyumba tunafungwa kama vile makuku. Lakini kupitia uwezo wa Mungu na upendo wetu, nashukuru sana ngizi alilinda kila mmoja wetu. Kuna kwa wale walipita, ile ni mapenzi ya Mungu. Na we kama Mungu amekulinda huku hapa saa hii, shukuru Mungu wako. Si lazima Mungu umupatie kitu, kitu nakwambia mshukuru kwenye iko na malaika watafurahi. Mimi nashukuru sana kuona ngizi kwanza familia yangu Kongo, Goma ni wazima wote. Mnajua vituko vilipita sehemu ya Goma, mimi najua Bukavu, mimi mnavijua vyote. Mnajua vituko vilipita msehemu ya Kampala. Mafamilia zetu ziko kule. Hata na hapa vitu mingi vilipita juu ni nchi iko kwa siri sana, kitu kinatendeka hamutajua vya mingi. Kuna kwa wengi walipoteza maisha. Sasa mimi kwangu binafsi, mimi nilifika hapa Sweden. Siwezi Sema yote Mungu ndio anajua. Shida ilinipata, nilishangaa, nikakuwa na mshtuko mumoyo. Haikupitia Mungu wangu na agano yangu, nilitoka Kongo nikafika Kampala, nilifunga pale miaka 2 nikafika hapa. Ilikuwa na agano ya Mungu. Yote nimepitia, nikifika Bulaya, Sweden na kutumikia. Ndakutumikia kwa kazi ngizi, mnajua nilipanda milima Ndenero, Kichanga, Masisi, wapi kwa kazi ya Mungu, Busuba, si nibambie nini. Lakini nilifika hapa ile magumu linikutana. Kumbe ilikuwa kusema Mungu anikumbushe vyenye nilisemaka kule nifike hapa mimi nasahau. Ilikuwa kusema nikumbushe maliko nilikuwa nikakumbuka Mungu. Aha, asante Mungu. Ndaendelea kupiga hatua mbele, sitarudi nyuma. Basi, lakini kupitia ile sauti Mungu akasema na mimi ndakutetea kote kwenye haujue na kwenye hauyafika. Ndakusimamisha tena, ndakuongoza, ndakupitisha kunyumba ya watoto wangu ili ukuwe na shirika pamoja nao. Lakini leo mimi nakwambia ngizi nilifika hapa Sweden, leo yako ndio vile niko. Ngizi ninajiamini na ngizi nasikia niko fasi zingine. Mna mali nione ile wakati anaona Olivier anasema huyu ndio Olivier. Yeah. Ndio vile nina imani na kingine kitu kinaenda tendeka mbele yangu. Basi sina mengi kwa ile vraiment ni kumtumikia mwenyewe kuna shauku ni karibu kabisa. Mungu niwapie sana. Basi Mungu awabariki.
Karibu, muda iko, usiseme eti tumekatisha.
Milele Mungu baraka ni Yesu. Oh, ni nani? Oh, ni nani? Oh, ni nani? Oh, wa milele na milele Mungu baraka ni Yesu. Oh, ni nani? Oh, ni nani? Yesu, oh, ni nani? Oh, ni Yesu. Sho, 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 sho. Haleluya! Haleluya, wapendwa wa Mungu. Bwana nijibu. Bandugu, mimi nashukuru Mungu, mimi nasimama mbele yenu. Kwenye korona ilianzia, hakuna kitu tulibakia Mungu. Wamingi walikufa, lakini sie tupo juu ya neema ya Mungu. Na kuna maombi ya kidogo, kama unaomba Mungu, Mungu atakulinda. Tuligonjwa, wandugu waligonjwa wa mkanisa na wengine wa pembeni, Mungu alizidi kuwalinda. Kwetu pale Globen tulipatikana na magonjwa, wamoya tuko natembea watu magonjwa kutoka huku na huku, lakini Mungu alizidi kuwalinda na kuwapatia dawa. Ile mimi nashukuru Mungu sana. Na mimi nashukuru neema ya kanisa ya Neema. Sie wote tuko hai, tulikusanyika kila mahali, magrupe, lakini Mungu anafurahia leo tukutane kwa neema ya Mungu. Mungu wetu ashukuriwe sana. Tena niko na shukuru kubwa sana yenye Mungu alinitendea. Mtoto wangu alikuwa na mimba, lakini Mungu alinisaidia. Mwenye alituanzia ni bibi wa mtumishi, tuliimba naye nyimbo, ilikuwa siku ya tatu. Tuko tunaimba nyimbo za kuya kukusanyika hapa leo. Tunaanza sikia wapi bibi wa mtumishi iko kwa mganga alizaa mtoto. Nikasema bwana, mbona tunashangaa tulikuwa tunaimba pamoja naye vinakuwa yeye. Lakini tunashukuru Mungu kwamba Mungu azidi angali anatupatia watu wapya katika kanisa ya Neema. Ile tunashukuru Mungu sana. Ndio kuona kama Mungu yuko na sisi. Msiogope, Mungu atatusaidia kila kitu. Hata tunaona mbele ni milima, Mungu ataishusha. Tuzidi kuomba sana. Neema ya kanisa ya Neema ya Neema Tuko na Mungu na Mungu anatusaidiaga sana.
Amen.
Bo, na sisi tulienda ona mwele wiki yenyewe naisha, msikia yangu alikuwa na mimba. Mungu anatusaidia, tunaenda kwa hospitali. Jinsi nilikuwa nawaza, haiko ndio vile Mungu alikuwa nawaza.
Amen.
Niliona Mungu anatupatia kiumbe kipya, ikanipatia mtoto msika. Ile kitu ninashukuru Mungu sana, Mungu wetu ashukuriwe. Na wenyewe wanaombeaga wiko na mimba, wanaombea wagonjwa, msikatike moyo, Mungu atawabariki.
Amen. Ndio.
Amina.
Amen bado.
Tunaendelea. Karibu tate.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe kanisa. Na mimi tena mimi nishukuru. Nimeikala kule niko nataka sasa mlango waende.
Ah, wende tu. Amen.
Kwa hiyo nasimama tena mimi nishukuru Mungu wangu kwa makuu na maajabu ameendelea kunitendea katika familia yangu. Kulala na kuamka si kawaida, bali ni neema ya Mungu. Wako na pesa washakufa, mesie tuko tu wazima. Tena tuko nasimamaka bien, watoto wako bien, vraiment tumshukuru Mungu. Ingine mimi nashukuru Mungu na mimi nawashukuru nyewe wote kanisa la Neema, wa baba, wa mama, wa dada, watoto. Mungu awabariki sana. Ile upendo yenye mko nayo iendelee hivyo hivyo.
Amen.
Msipozimia moyo, Mungu atawalipa mle mbele.
Amen.
Neno walinyuma wanadamu sasa kuwalipa. Mungu anasema kubali kulipa, lakini utaisha. Lakini ukikubali Mungu anakulipa, waneni double double.
Amen.
Ingine mimi nashukuru Mungu mwenyewe anafungulaka wajawazito kwa amani na salama. Mile garson alikuwa na mimba, nilifungua bien. Mimi nashukuru Mungu juu leo niko tate. Niko mtoto mimi niko tate leo. Hata
Amen. Bado. Hallelujah.
Bwana Yesu
Yes.
asifiwe tena.
Amen.
Na mimi naona sasa leo alikuwa anaambia Pascaline waende waende, alikuwa ananisikiliza na mimi. Na mimi namshukuru Mungu juu ya makuu na maajabu ambayo anaendelea kutenda juu ya maisha yangu. Na kama jinsi mnajua hapa studio, etablia ringimisha ni kazi. Sasa nilikuwa niko namuomba Mungu, etablia inakaribia kuisha, namwambia Mungu etablia ringimisha, Bwana leta mpango mwingine, sitaki kurudia kusosiali. Sasa kila siku niko naomba, niko naomba, niko naomba, kila mara tukiingia kanisa nakuwa niko nakumbuka hiyo ombi. Namshukuru Mungu juu sikurudia kusosiale. Mungu alifanya makuu na maajabu. Sikurudia kusosiale, nilipata plan B ambayo inanisaidia. Mimi namshukuru Mungu kwa kila jambo, japokuwa inabana masomo. Inabana masomo, lakini namshukuru Mungu juu sikurudia kusosiale, singeweza kwenda kubebana na sosiale kila siku nisaidie, nisaidie. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa neema ambayo alinifanyizia. Nilifanikiwa kupata kazi ambayo inanisaidia. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa hiyo.
Bwana Yesu asifiwe. Jamani, piga kwanza makofi na vigelegele. Piga makofi na vigelegele. Haleluya. Mama iko nakuya. Unaona, nilikuwa najiuliza, yani hakuna hata wa kushukuru kwamba amepata kazi. Mko mnakataa kushukuru juu ya kazi, hatutaomba cha kumi jameni. Benye mlipata kazi, mshukuru Mungu juu ya kazi. Amen. Haleluya. Anaona banakuya banaenda kila mtu Mungu Mungu, lakini kazi mnaficha, mtu ambie. Bwana Yesu asifiwe. Karibu mama.
Bwana Yesu asifiwe. Tumsikie Bwana kanisa. Na mimi mbele ya kutoa shukrani yangu, nahitaji kwanza familia yangu yote simame tumshukuru Mungu. Familia yangu yote simame, kila mtoto wangu asimame atangaze mimi ananitaka. Na baba na familia yote wafika hapa mbele kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa makuu ambayo alitenda katika nyumba yetu, katika kipindi cha korona.
Amen. Big, big family.
Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu sana, sijui nitasema nini mbele za Mungu. Naona upendo wa Mungu kwangu ni mwingi sana. Sijui nimfananishe na nini, sijui nilinganishe na nini. Katika kipindi cha korona nilipatwa na shida sana. Katika mwaka huu nilipatwa na shida ya magonjwa.
Nilipigwa na vita vya magonjwa, ugonjwa wa presha ulinitokea, nikaenda kwa hospitali leo presha, nikaenda kwa hospitali leo presha. Nikauliza Mungu, hii presha ni nini? Nikasikia roho akili kanizunguka sana ndani ya kichwa. Wakaniambia unatumia madawa kila asubuhi, kila siku dawa moja moja nilikuwa nakunywa. Nikaandika mambo ya waganga, natumia dawa kila asubuhi. Lakini kwa leo nashukuru Mungu, kwa hiyo wakati naanza tumia chakula, sikuwa ninapenda nikule maharagi, nikule somo, maana usiku sitasinzia. Lakini kwa leo naweza kutumia kadogo maharagi nasikia amene. Nikitumia some nasikia amene. Kwa hiyo nashukuru Mungu sana tena sana. Tena kushukuru Mungu kwa sababu familia yangu yote hapa, nikitazama kiume naona mume wangu, nikitazama kushoto mbele naona watoto wangu wananizunguka. Kwa hiyo nashukuru Mungu sana, kwani anatupenda tena anatujali.
Amen.
Na shukrani yangu iko katika nyimbo za wokovu, sitaimba, iko kwa nyimbo za wokovu, wataitafuta wimbo huu, wimbo 147.
Amen.
Ndio wimbo natoa katika kwa shukrani zangu. Mwenyezi Mungu wa zamani zote ni kimbilio la vizazi vyote. Kwa hiyo nashukuru Mungu sana. Tena nashukuru Mungu kwa sababu alienda kuleta kanisa lote la Neema katika kipindi hiki ya mgumu ya corona. Watumishi wetu wote wanapendeza, waimbaji, sisi wote tunapendeza mbele za Mungu na watumishi wote.
Amen. Amen. Amen.
Dakika 2 zinabaki za wenye kushuhudia. Karibu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Wiki kesho tena tutakuwa mahali hapa, wiki nyingine inayokuja, wiki nyingine inayokuja. Corona ikikuja sisi hatutabakia, hatutafunga tena, tunaendelea hata corona ije nyingi kiasi gani. Bwana Yesu asifiwe. Corona ikija nyingi kiasi gani, sisi hatufungi, tunaendelea. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na sheria zikienda kuwa nguvu, sisi ambao tumeshapigiwa vaccine tunabakia, nyinyi wengine ambao hamna vaccine mnakuwa mnatufuata online. Jina la Bwana ibarikiwe. Haleluya. Kwa hiyo hakuna tena kurudi, na tukijaza hapa, nilikuwa nafikiria tukijaza hapa tunaenda nafasi nyingine. Haleluya. Tunakuaga tu na sheria ni moja. Unajua sisi tuko tofauti na wengine. Kuna wengine wako wanasali kwa hii muda, wako wanajiuliza mwisho wa mwezi watalipa nafasi ya kuombea na nini. Haleluya. Wengine hivi mwisho wa mwezi wameshaanza kuambia watu, angalia mfuko huko tuko na 10,000 na nyumba tunalipa 16,000. Sisi hatuna haja ya wewe utoe za kulipa nyumba mahali hapa. Tuna haja tu ya wewe ufanye nini? Ufike hapa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Lakini pamoja na hivyo tujue Biblia inasema mkono wenye kufanya nini? Kutoa ndio unaofanya nini? Unaobarikiwa. Eti Mungu kwa ajili ya kutupenda sisi akamtoa mwana wa pekee. Unaona upendo wa Mungu, akamtoa mwana wa pekee. Na wewe unapopata mtolee Mungu. Haleluya. Sadaka yako, toleo lako unaolitoa sio kwa ajili ya kusema Gilbert akule, sio kwa ajili ya kusema Mzee Chance akule. Kwanza watumishi wa Mungu wanakutaniwa wote wako na matumbo tumbo zao za bie, wanakutaniwaka wanakula tu bie. Bwana Yesu asifiwe. Ile unaoitoa inaifanya injili iende mbele. Inatufanya tukisikia fulani anaumwa tunajua tutagusa wapi ili tuende kumwangalia. Fulani amepata tatizo, tunajua tutagusa wapi ili aende kuangalia. Na isitoshe, we mwenyewe ukipata tatizo, tunajua utagusa wapi ili usaidiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huwa ninaambia watu nafasi nzuri ya kukua ndio hapa, kwa sababu hata ukiwa na tatizo la 20,000 njoo, utakuja kwangu, utakuja kwa Bia Mungu, utaenda kwa Rurangira, ninahitaji 20,000 za kronere. Tutakwambia asante, 20,000 iko hapa na sisi tunakupa, lakini wewe unaturudishia tu 1,000 moja kila mwisho wa mwezi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kikubwa ilikuwa ni uipate, kikubwa haikuwa kusema uhangaike. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nafasi nzuri ya kuwa ndio hapa, nafasi ambayo utasaidiwa kiroho kama vile nini? Kimwili. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hiyo tunafika muda mzuri ambao ni muda wa kusema tumtolee Bwana. Kanisa nyingi, watu wengi huwa wanauliza hii swali, kwa sababu gani hatutoagi sadaka kila Jumapili? Kwa sababu Biblia inasema kwamba tusiende katika nyumba ya Bwana mikononi wazi. Haleluya. Nchi tulio ndani Na nchi tulizokuwa ndani ziko tofauti. Nchi tulio ndani ni nchi ambayo tunapokea kila mwisho wa mwezi ndio tunapokea cha kwetu kidogo, lakini kule kwetu nyumbani unakuta mtu anafanya biashara twingine tunaingia ingia katikati. Kwa sababu hiyo tukaona kwamba ikiwa tunapokea pesa mwisho wa mwezi, basi wewe kama tungelifanya kila wiki, kwa mfano hii wiki ungelitoa sadaka ya 20 kroner au 50 kroner kwa mfano, eti kwa mfano tuchukue ngapi? 10 kroner, 50 kroner, 20 kroner, 100 kroner. Tuchukue kwenye 100 kroner. Eti wengine wanasema tuchukue kwenye 50. Sawa. Kwa hiyo kwa mfano wewe umeshapiga maamuzi ya kusema kwamba kila wiki mimi nitakuwa namtolea Mungu 50 kroner. Kwa hiyo mwezi una wiki hizi 4. Ndio kusema 50 kroner leo, 50 kroner kesho, 50 kroner kesho kutwa, 50 kroner. Mwisho wa mwezi ukija kwenye utakuwa umetoa ngapi? 4 to 400 kroner, yani kroner 200. Haleluya. Sasa sisi tukasema hapana, kuliko kusema krone 200 tukupatie kazi ya kutafuta change ya 50 kroner, kwa sababu hata ukienda kwenye banknote pale pa kutoa pesa hawatoi 50 kroner, hawatoi 20 kroner. Tukasema basi kuliko kusema tukupatie hiyo kazi, tusubiri tu mwisho wa mwezi ukifika, unachukua ile yenye ambao utaenda ku banknote, batatoa tu direct, wanachomoa na wanaanzia kwenye 100 200, unaleta unatia envelope, inakuwa kwa ajili ya kusaidia kazi ya Mungu kusonga mbele. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hiyo tunafika muda mzuri ambao ni muda wa utoaji. Kuna wale ambao wanaweza sema kwamba sadaka yao waliacha. Ikiwa umeiacha, kuna bahasha zitakazopita. Ndani ya bahasha mna karatasi, na katika lile bahasha mna karatasi, na katika lile karatasi unaweza ukaandika jina lako na pesa ambazo utamtolea Mungu kwa mwezi huu, alafu wiki kesho ukaja nayo ukafika ukaona watumishi wa Mungu wakakurudishia karatasi yako, alafu ukawapa pesa. Na kwa wale ambao walikuja na pesa zao, basi utachukua pesa yako na kuiweka ndani ya envelope. Hauna haja ya kuandika jina wala hauna haja ya kuandika chochote, ni kuchukua lule rufaranga wako unatia ndani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Unajua microphone ikiharibika tutabidi tununue microphone, ni hizo hizo pesa ndio zitakazosaidia. Basi ambaye ana mabahasha atakwenda kusimama, na huko kila mmoja akichukua bahasha na kalamu, kama zinaweza zikatusaidia kutoka kwenye hicho chumba cha watoto huko, mtusaidie kalamu zije huku kwa ajili ya kusaidia watu, kwa ajili ya kumrudishia Mungu utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Basi tunakwenda kusubiria bahasha, na huku tunaimba kawimbo kafupi. Namtolea Bwana kwa furaha, aliyenipa yeye namrudishia. Bwana kwa furaha, aliyenipa yeye namrudishia. Oh, namtolea Bwana wangu kwa furaha, aliyenipa yeye namrudishia. Kwa furaha aliyenipa yeye namrudishia. Oh, namtolea Bwana kwa furaha, aliyenipa yeye namrudishia. Kwa furaha aliyenipa yeye namrudishia. Oh, aliyenipa yeye namrudishia. Je.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Basi kwa ajili ya kukomboa muda,